Ukitaka kufanikiwa, achana na watu ambao sio sahihi. Biblia inasemaje? Ibrahim, Mungu anamwita katika Mwanzo 12, anamwambia Ibrahim, toka wewe katika nchi ya baba yako na jamaa yako, nienda kukubariki. Ibrahim wakati anaondoka, anabeba na Lutu, anaondoka naye. Hey! Biblia inasema wakati amebeba Lutu, Mungu hakusema naye, sababu Lutu hakuwa mtu sahihi. Ukisoma kwenye Mwanzo, Biblia inasema Mungu inasemaje? Ibrahim alipotengana na Lutu tu, Bwana akaanza kusema naye. Lakini ndio wanakuua, ndio wanazuia huduma yako, ndio wanazuia mafanikio yako. Wamama, punguzeni timu ya wasengenyaji. Mwalimu wangu akaniambia hivi, akasema Ndunguru, mwalimu wangu mzungu, akasema Ndunguru, kama utaweza kuchunga wamama kwa hekima utakula vizuri, ukikosea utapigwa vizuri. Unajua kuna watu ambao ni washauri wabaya. Muda wangu hutoshi nikikwambia ndoa nyingi zimeharibika, nyingi, kwa sababu unakuta mama amekaa na mwenzake anamwambia vipi, Mimi nashangaa wamama wana uwezo wa kuzungumza mambo ya kwenye kitanda, anacholala na mume wake, wanavyofanya na mume wake kwa mama mwingine. Sisi wanaume ni aibu. Unajua mimi siwezi kumhadithia mwanaume mwenzangu, unajua mke wangu kitandani anafanyaga hivi, mimi siwezi. Lakini sio mama. Nisamehe sana. Anajiuliza na yale mambo yanaenea. Sasa unapokuja kusikia wewe mwanaume, bako unasema hey, hivi mke wangu kumbe amesema naye. Sasa basi jana akanifanya hivi, basi akafanya hivi, afu akapozi kidogo. Mpaka unasema mwanaume unajiona kama uko uchi. Biblia ikasema ndoa na iheshimiwe. Mwingine umemwambia ukitaka kufanya mambo yakae vizuri, chukua kitunguu saumu, ponda, chukua na limau changanya, afu weka huko mjini. Juzi ameweka ameungua. Goliath anatamba hajapata mtu sahihi. Nataka nikwambie jambo lako likipata mtu sahihi litaondoka. Likipata jambo sahihi utasonga mbele. Ukipata mtu sahihi utajenga. Ukipata mtu sahihi ndoa yako itatulia. Haleluya! Jina lake Yesu libarikiwe. Sema mtu sahihi. Kuna mambo ambayo mimi nashangaa. Mimi nashangaa sana kwa mama. Sana. Simaanishi kwa kujisifu. Lakini wakati mwingine wamama mngekuwa mnatuinua viongozi, mseme mambo asio wanaume tunayojua pia madhaifu kama nyinyi mnavyojua ya kwetu. Wamama wengi mnasema tu wanaume hanitoshelezi, wanaume sijui sisi tunasema. Unafikiri vidonge vya uzazi vinawatengeneza vizuri? Wewe weka kwenye bracket. Sisi hatujawahi kutangaza mke wangu mjini kuko hivi, kuko hivi, tunakaa kimya. Wewe unatutangaza. Oh, unajua mume wangu mimi hanitoshelezi. Wamesema nichanganye bilinganya niweke huko. Ngoja mimi nijirudie kwenye somo. Na ndio maana mimi sitaki kuangalia mtu sasa hivi. Haleluya. Na bahati mbaya nimeacha miwani kwenye gari. Lakini tatu. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Namba tatu. Kwa nini Goliath anatukana? Cha tatizo ni jinsi ya namna ya kupambana. How you fight. Kuna watu wanapambana kimwili badala ya kiroho. Kuna mambo usipambana nayo kimwili. Haleluya. Kuna watu ni mafundi wa kupambana kimwili, kutuma message kali, kumnunia mtu, kumsema mtu. Hizo inaitwa silaha za nini? Za mwili. Kumfanyia vituko, kumtangaza ovyo.
Nazijua. Unajua, sikiliza, Sauli alikuwa anapambana kimwili. Nitakueleza wanaopambana kwenye mwili katika hapa. Sauli, Daudi anataka kwenda kupigana, sio? Sauli anafanyaje? Anachukua mabamba yake anamvisha, sio? Anamvisha silaha za kimwili. Hasemi mwanangu tuombe. Unaonaje wamama wanavyojiandaa kimwili kuliko kiroho? Ukimwambia mke wa Anania amekaa mpaka masaa mangapi? Hajui kama mume wake alishakufa. Yeye yuko na wanja. Wewe je, ni hii inanifaa? Hapana. Hii je? Ajui kumbe kuna matatizo kwenye ndoa ni ya kiroho. Leo unapopangwa kuja kuimbisha, unafanyaje? Unaangalia pale nitavaaje, watanionaje, kwenye kambi ile sijui nitatokeaje. Yaani unajipanga kimwili kuliko nini? Ndio kazi. Unapambanaje na majaribu? Mtu yote anayepambana kwa kusema, kwa kuchukia, kwa kununa, Mungu hakai pamoja nawe. Wewe sema mpaka uchoke, hutakuwa na upako. Watu wa Mungu huwa hapa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasemaje? Iweni wasikiaji lakini sio nini? Mnasikia mengi lakini sio wasemaji. Usio mwepesi wa kusema. Sasa hawa wa taifa la Israeli, Samueli wa kwanza 17:38, soma hapo.
Akamtia chapeo ya shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu.
Hajajaribu mambo ya mwilini.
Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda vitani, siwezi kwenda na vitu hivi.
Siwezi kwenda vitani na vitu vya kimwili. Hii ni vita ya kiroho. Daudi, msikie habari yake. Goliath anamwambia wewe ni mbwa, unanijia kwa fimbo. Daudi anasemaje? Anamtaja Bwana, sema Bwana aliyeniokoa, Bwana aliyeniokoa na dubu na simba, Bwana aliyeniokoa, dunia nzima itajua Bwana. Daudi mtu wa kiroho anataja Bwana, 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 Bwana zaidi. Mimi najua nimeshangaa katika watu wanaoshindana kuvaa wanawake. Hii. Tena mpaka mwingine akivaa ananuna. Unakuta kabisa wewe akitoka mimi ni kitu ambacho nashangaa. Ukitaka kufanya biashara kwa mfano ya mafuta, tangaza kwa mama, waambie imetoka mafuta mapya yanaitwa Komamanga. Nakwambia watayaparamia, hawajui yana nini. Siku moja ninakwenda kanisani, ninapita sehemu moja nikakuta mshirika wangu mmoja mwanamke amebeba sabuni mbili. Moja inaitwa Liko, nyingine Jaribu, anakongoa na wembe. Nikasimama hivi kidogo nikamcheki. Anakongoa cha huko na kongoa cha huko, Liko Jaribu, Liko Jaribu. Akachanganya kwenye kachombo, akaroweka roweka, nikaona amechukua kitambaa anaanza kufanya. Kipindi kile hakukuwa na simu. Yaani kungekuwa na simu hizi smartphone ningerekodi. Ningerusha kwenye magrupu, angalieni huyo. Goliath anahitaji watu wa kiroho. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Unahitaji nguvu ya kiroho. Sikiliza. Shida namba 4, twende haraka hapa niachie hapo. Namba 4. Shida kwa nini Goliath anapata nguvu? Namba 4, watambue wapakwa mafuta. Watu wengi wameingia kwenye wakati mgumu kwa sababu hawawatambui waliopakwa mafuta. Wanawadharau. Na kwa bahati mbaya, Mungu anisamehe, hata wapakwa mafuta wengine wanakuongoza kuwasema vibaya wapakwa mafuta. Mpendwa, hakuna mtu aliyekuwa salama kwa kuwasema wachungaji. Na katika watu wanaongoza kuwasema wachungaji, jamani wa mama. Mimi mwenyekiti wangu mmoja kanisa langu la Luganga akawaambia wenzake, jamani mchungaji ndugu tusimtegemeze, unajua ni mpitaji tu. Mimi ndio nimemuombea, mimi ndio namsaidia. Ndio unaniona.
Wapakwa mafuta. Kuna mambo omba uombe, kama hujakutana na mpako wa mafuta mchungaji, hutapata majibu. Mungu uliona kanisa kupitia wachungaji. Wewe nuna, wewe chambua kama karanga, chambua. Kilichowaponza Israeli walikuwa hawawatambui na hawakubali. Sauli alipambana sana na Samuel. Kutowatambua. Nilikuwa na mshirika wangu mmoja, Mungu akambarikia Bwana. Kwa hiyo kuna wakati ananiambia, mchungaji uko wapi? Nimeacha gunia la mkaa hapo, pitia. Siku nyingine akapitiliza, anasema, wewe fala uko wapi? Sikudanganya, anaita fala. Fala, wewe mtambo. Siku moja mimi nyumba yangu nimejenga, nimeweka mabanzi wakati wa hali ngumu. Akaniambia, pastor, mimi yale madirisha ya nyumbani kwangu nataka kuyatoa. Sasa unaonaje tukupatie wewe uweke hapo kuliko kuweka mabanzi? Yaani atoe kitu kichafu aweke kwangu. Wamama wengi wako na shida. Uzuri alisema hapa kiongozi wetu wa taifa Mzee Gonja, akasema wamama, hata wamama wachungaji, mtambue mchungaji kama mchungaji, mtambue kama mume. Bwana asifiwe sana. Alizungumza sana, mimi sitakurudia. Kuto waheshimu kumewasababishia watu wengi kufa kabla wakati wake. Wewe mshirika, ukiona mtu anakuongoza kumsema vibaya mchungaji, uwe makini, anakuua. Mimi nimeshawahi kupambana, kila kupambana nimekilinda kinywa changu kwa wachungaji. Mpaka mtu mmoja akaniambia, anasema ina maana wewe Ndunguru huwezi kurudisha majibu? Nikasema ninaweza sana, lakini nafahamu ukitaka kufanikiwa waheshimu wachungaji. Kuhubiri na uchungaji kitu tofauti, kuimba na uchungaji tofauti. Hubiri uhubirivyo, lakini sio uchungaji. Sikiliza, Daudi baada ya kuona hali haifai, Daudi anamsema Bwana aliyeniokoa, watambue wapakwa mafuta. Kumbuka, Mungu humpaka mtu mmoja mafuta kwa sababu ya faida ya wengi. Alimpaka Daudi mafuta kwa sababu ya faida ya taifa lote. Samueli wa kwanza 10 mstari wa kwanza mpaka 5, tusome hapo, tusome.
Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akisema, Je, Bwana kukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wangu Israeli?
Nani awe mkuu? Aliyepakwa nini? Mafuta, awe mkuu juu ya Israeli.
Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao.
Utamiliki watu wa Bwana, alafu hao watu wa Bwana utawaokoa kwa maadui. Sasa kama ukubaliani na mchungaji utaokolewaje?
Kisha hii itakuwa.
Natosha, natosha. Kama ukubaliani na mchungaji utaokolewaje? Biblia inasema wataweka mikono juu ya nini? Sio utajiwekea. Kuna eneo lazima uwekewe mikono. Ukiona watu walioharibikiwa ni watu waliopambana na wachungaji. Yaani mama, ukitaka kuwa salama, jitenge na kila mtu anayekushawishi kumsema mchungaji vibaya. Amenijia dada mmoja, anasema mimi ni mkurugenzi wa vijana. Anasema mkurugenzi, samahani, unajua kwenye makambi ndio maana tunawaita hawa mama wafundishe mabinti, tunawatengea muda ili waandae, kwa sababu sasa hivi kuna watu wengi wanaharibikia katika ujana. Leo tuna mabinti wengi wanaotumia dawa za uzazi, na ndio maana wakiolewa hawazai. Mimi ni mkurugenzi, najua tunahangaika nao kweli, hawazai, wanachoma sindano wengi, si kidogo. Binti moja ananiambia, anasema pastor, juzi nilikuwa nafundisha somo vita ya kiroho dhidi ya dhambi. Dhidi ya nini? Ya dhambi. Nikawa nazungumza habari ya ubaya wa dhambi. Binti ananiambia, pastor, nimeona nije niongee na wewe. Niambie, nimetumwa mimi na watu watatu wamenishawishi niende kwa mchungaji mmoja nijifanyishe fanyishe mpaka anitongoze. Akishanitongoza wanikamatitation nayo. Naambia nani alokutuma?
Siri yangu. Anatumwa akamwangushe mchungaji. Mpendwa, ngoja nikwambie, kama umelala na mchungaji una laana kubwa, sababu umeufunua utupu wa baba yako. Sikudanganya. Umemwangalia baba yako, hata atakaposimama madhabahuni utajisikiaje? Utamwangalia? Yaani kama unafika unashawishiwa ili watu waharibu huduma ya mtu. Anataka kwenda kuangusha mchungaji rafiki yangu. Nikamwambia ulivyokuambia, sema hey, unasema sababu anatafuta jinsi ya kumnasa, hawamnasi. Kwa hiyo anataka kumwangusha. Kwa hiyo unatumika chombo cha shetani kuipiga kazi ya Mungu. Mtu yule Daudi akacheza akacheza, kwa bahati mbaya ngozi kakaje? Mke wake akasemaje? Wewe mshamba. Biblia inasema Mungu akamlaani pale pale. Wewe unatumwa ukamwangusha. Uwatambui? Unajua mchungaji tusimzoee sana. Acha kumuona kama brother wetu, vipi mambo poa, mshikaji nini? Nini? Mchungaji mchungaji. Bwana sio sana. Taifa la Israeli halikutambua. Halikutambua kitu kama hicho. Kuna watu wanafikiri kama wanafanikiwa lakini wanalaaniwa. Bwana sio sana. Mimi mshauri wangu mkubwa huwa Mzee Mwenda. Mzee Mwenda ni mshauri mzuri sana wa kiroho. Yaani kwenye ushauri, siku moja nimwendea Mzee Mwenda. Nikamwambia mzee, unajua mimi nimechoka sana. Nataka kama niende Dar, sijui nifanye nini au tu niache huduma hapa, niende sehemu fulani. Akaniita, aliongea na mimi karibu masaa 3. Akanielezea ushuhuda jinsi ambavyo mzee Kulola alipitia na shida zote. Alafu mwisho akaniambia neno moja. Akaniambia, Ndunguru mwanangu, nasahau. Mti unaozaa sana ndio unasafishwa pia. Ile kauli ilinifanya mpaka leo sitaki kumwacha Yesu. Utaniuliza kwa nini? Akasema hivi, akasema unapotumika ndivyo Mungu anavyoendelea kukusafisha, ndivyo Mungu anavyoendelea kukutengeneza vizuri. Unajua mimi niliwahi kuumwa moyo, madokta hata juzi. Juzi nilienda kwenye check up, wakasema unajua hautaki kufanya kazi ngumu wala usihubiri tena kwa nguvu. Wao wanasema. Nikakumbuka Mwenda anasemaje? Unapozaa sana ndivyo utasafishwa sana. Hao wapakwa mafuta wanakuwaga kama wajinga. Daudi ni mchunga kondoo. Hana sura, hana shepu ya kukubalika. Mpendwa, nikusihi katika jina la Yesu watambue mpako mafuta, hata akiwa ndugu yako, hata akiwa mume wako, nataka kukwambia mtambue kama mpakwa nini? Mafuta. Watu wengi leo hawana mafanikio sababu ya kuwadharau wapakwa mafuta. Sina muda wa kukupa shuhuda ya watu waliokuwa vichaa, watu walioharibikiwa kwa ajili ya kuwasema wachungaji. Lakini namba ya 5, nini? Nini namba 5? Ili namba 5. Goliati ana uwezo wa kutukana watu kwa sababu mtu amemwacha Mungu. Kama mtu yuko kanisani ameacha Mungu, ameacha wokovu, hawezi kumwambia pepo toka. Huwezi kuiambia magonjwa toka. Leo tuna watu wengi hawana Mungu. Sikudanganya. Tuna watu wengi hawana nini? Mungu. Juzi serikali ilipima ikasema asilimia 49 ya watoto wanaolelewa sio wazazi wao. Mimi nilikuwa nafikiri utani. Nimekutana na kesi nyingi wa mama, tumepoteza baba mmoja ambaye amekufa ghafla. Baba ametunza mtoto yule mpaka anamaliza la 7. Anafika la 7, mama anaamua kusema kweli. Anamwambia baba, unisamehe, huyu mtoto sio wa kwako. Aliposema baba amedondoka pale pale amekufa. Tumemzika kule Ruganga. Siku moja nilimuuliza pastor moja, nikamwambia hivi wamama wanaokoka? Akasema kwa nini unaniuliza? Akasema wanaokoka. Nikasema basi, haleluya. Unahubiri umevaa suti hivi na unahubiri kwa ukali, lakini yeye anakupenda. Nikamuuliza hivi wameokoka? Wewe unafikiri maanguko yanayotokea sasa hivi ya wachungaji sababu ni nini?
Ni mbaya kuliko unavyofikiri. Yaani sasa hivi watu wanapigana lakini hawana Mungu. Unajua Sauli aliendelea kupanga vita wakati hana nini? Mungu amemwacha. Tena Mungu anasema nimejuta kukuchagua. Amemwacha hapo yeye anapanga vita. Unapangaje vita? Wamama wakishaharibu anaingia kwenye maombi siku 3. Yanasaidia nini maombi wakati umeharibu? Akaniambia binti mama moja anasema usiku nikaamka huyu mtoto nikaona baba yake amtunzi, nikachukua mto nikamkandamiza nikamuua. Yaani niambia yeye. Aliniambia dada yangu moja akasema, kaka usicheze na mwanamke. Ndio maana Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi ufanyaje? Nikamwambia kwa nini? Akasema mwanamke, mimi natoa mimba naiweka kwenye mfuko wa rambo, napanda kwenye gari hapa mpaka Ilula, naenda kuitupa yule mtoto kule ili wakikagua kusijulikana. Akasema we kaka unaweza kubeba maiti? Nikasema hapana, nimenyosha mkono. Unajua mwanaume akianguka hata kanisani anakosa sana ujasiri. Mwanamke anaweza kuimba, anaweza kunena, si wa hukumu. Mimi ni mchungaji. Sasa huyu Sauli anapanga vita wakati hana Mungu. Utamuondoaje shetani wakati umefarakanika ndani? Bwana asifiwe. Hebu punga hivi kidogo. Naona kama sieleweki hivi. Sijui niishie hapa. Kama watu hawanielewi hivi. Unapangaje vita wakati huna nani? Sauli anapanga vita kumwangusha Goliath. Ugonjwa toka, kansa toka, umaskini toka, wakati ndani huna Mungu. Nani ataenda kumpiga huyo Goliath? Halo? Mama mmoja akaniambia, mume wangu hajaokoka. Mume wangu hajaokoka. Sasa juzi nikasikia amelala na mtu fulani. Na huyu mume wangu tulitoka naye mbali. Tumeuza kama wanavyoshuhudia hapa. Tuliuza sijui nini, sijui alizeti nini na nini. Sasa nikaamua mimi ananiona kama mimi sionekani kama mwanamke. Nikatembea na mwanaume wa kwanza, muuza kigenge, kumkomesha. Nikatembea na wa pili. Baba anatafuta virusi, huyu anatafuta Vijerumani. Anasema watatu. Kwa sababu sasa anatembea kumkomesha nani? Huyu mama alivyofanya vile, usingizi ukafungwa. Akakaa miezi 4 halali. Amekaa kwangu wiki hizi, namuombea. Naomba, naomba, nashangaa mtu gani unamwashia video usiku mpaka kuna kucha. Naenda naye kanisani, wanakuwa wanaimba anatazama. Nini? Nikasema, nikamwambia mama niambia vizuri. Baada ya mchungaji, lakini iwe siri. Sema, yani nilipoona mume wangu amevaa vile, na mimi nikatandika watatu, muuza kigenge nikapita, muuza uranzi nikaona nimkomeshe. Sasa nimekosa amani. Lakini anataka kupambana nini? Aliposema tu ndipo alipokuja kufunguliwa.
Haleluya.
Utapiganaje vita ya kiroho? Watu wanakimbia kuombewa wakati wamefanya vitu vibaya, wana mambo mabaya, wana mafurushi. Yesu akasema anakuja mkuu wa dunia lakini hana kitu kwangu. Akiwa na kitu huwezi kusema Mungu huyu namchukia, afu unanunua nyama kilo 2 unapiga nayo usoni. Mungu atafanyaje? Afu Sauli anapanga vita lakini hana nini? Jamani, hamnipendi nini sasa?